6 points kati ya Arsenal na Manchester City. Alafu kuna swali, Kenyan celebrities wanafaa wa support ama wajaribu kumarket the Kenyan Premier League venye wanapea energy kwa ligi za Mayolo? Game na Ngoma. Niko na The Mbogi Ndakas, kijana ya Manchester United.
Subuhi.
Tuko na ka 150 kameanza kufanya kazi. Gotea Mbogi mzee.
Shout out to a big fan anaitwa Makifi. Hii game week amekuwa genius. Na points mbao.
Manager wa fantasy wanaumia. Lakini apataje mbao?
Bana huyo jamaa alipata mbao bana.
Guy!
Kwani ana Bruno ama ana Ekitike?
Guy. Akwa na shade -2.
Of all the people alikuwa nao.
Ai, red card.
Mzee.
Alipata mbao?
Mbao.
Bana.
I think pia mimi nita confirm kuna kaa aje huko juu.
Lakini kuna jamaa ingine iko hapa.
We.
Hata juu tunasema, jamaa inakuwa mbaya.
Ah, mimi sijapata mba. Mimi nayo fantasy nakuaga nje, nakuwa nimekubali.
Jamaa inakuwa hii.
I think hata niliona wanataka kunisack. Like
Wewe nyinyi tunapeleka ligi yenyu na Makifi. Juu hata hii season Mankaba amejaribu.
haya.
Na kuna kijamaa kingine kiko pale nyuma ya kamera hadi kili give up.
Mankaba Margat. Hii jamaa ilipiga 60. Kiko na 60.
Lakini nani yako mwisho wa ligi?
Na kiko huko.
Nani yako mwisho wa ligi? Unapepeta ligi kama Wolves.
Lakini Makifi ako na mchezo. Na huyo jamaa vile ukiamka asubuhi ukiwa umepata dhati na kutusingi.
Lakini mbao.
Ako sawa, ako sawa. Kila wiki lazima mtu
Anyway.
Ataona hii, lazima aone hii.
apatikane. Lazima mtu apatikane.
Shout out.
Wewe mzee.
Ni aje mambo za masiku za madia za mayo za maweeks. Najua kila mtu weekend yake imekuwa fiti fine gangari. Ria kata fire boom shakalakara. Ha! Mijira ni ile ile Vokefe is neighbor tintin container ama unaweza nita kwenu, nitakuja asubuhi na jezi yangu safi ya Manchester. Tapanguza kiti tukae hapo tu watch game. Car Pride, Ghetto Sportif. Kwanza Ghetto Sportif ilipigwa na Car Pride ilidraw. City Sport, ABC Ghetto All Stars, Maman All Stars, Chapel, Kisima Blitz, 44 nani?
Vlogs.
All day bana.
Woo woo.
All day, all day, but at the park.
Wewe hatuwezi kuita speed
Na kwa hizo vitu zote zenye umetaja, key among them ni local football.
sana.
Na kumekuwa na hiyo debate the whole of this week, I think the past 2 weeks, hiyo ndio imekuwa swali. Na ililetwa after ile game ya Manchester na Arsenal. Juu kulikuwa na kelele mingi sana ya mafans wa Man U as always. Na kulikuwa na sasa ule madam fulani
Anaitagwa Jambi.
Jambi akasema ile energy yenye tunaweka kwa kusupport ligi za majuu, na shuku yeye ni fan wa Arsenal.
Atafuta content.
Ile energy yenye inapewa timu za Mayolo pia sisi tunafaa kuwa tunaipeleka kwa game zetu kwa local football.
Okay. Local football.
Na si mara ya kwanza tumeisikia. Tumeisikia mara mingi, hata ile time ya CHAN watu wakasema oh, ni hypocrisy, mnafanya CHAN alafu ligi zikianza mko hapo. But tena kuna watu kadhaa wamerespond kwa hiyo kitu.
Hata mimi nitarespond.
Na the biggest one ilikuwa Samiro, na kuna a lot of takes zimetoka. Watu wana support chenye huyu madam anasema, wengine wanai counter. Maybe maoni yako tukianza na wewe kijana wa AFC, Kenya Police, Nairobi City Stars na timu yoyote.
Ungwaru na Ungwaru All Stars.
Kangaroo Stars ilikuwa deadly.
Sana.
Dugari, kuna jamaa kutoka Dugari alipiganga dabuka katikati ya ground ikavunja chuma.
Sasa acha nikwambie.
Hii jamaa inaonanga nika
Acha nikwambie.
Si wadanganyi.
unatuona kasa idogi.
Acha nikwambie.
Unatuona kasa idogi yako.
Wewe msee aliendanga US, juu hata boli yake na story za US iliendanga aje.
So alivunja chuma akavunja maisha.
Guy.
Hakuna story inakuwa common kwa mpira ya kijiji kama jamaa ashaipiga dabo
Dabo ikavunja chuma.
Hiyo nilishuhudia na ilikuwa game ya Santos.
ikavunja chuma.
Santos ni timu yenye ilikuwa ya Oliech na Ungwaro All Stars. Ilikuwa toka Kangaroo X.
Kangaroo X.
Kawangware X.
Oh, Kawangware X.
We.
Alipiga dabo ikavunja chuma.
Guy, ile serious hadi sasa ukienda hiyo chuo maybe kama walichange but
Mizi hadithi nimezisikia kila mahali.
inakuanga chuma sides but juu ni mbao.
Alipiga
Juu hiyo chuma ya juu ili
Guy.
ikang'oka pale na pale ikaenda.
Bro, hii ya juu ilitoka.
like ikaanguka.
Ikang'oka ile kona na hii.
Kwani ilikuwa imeshikanishwa na Big G?
Kai.
Acha hata hii jamaa unatuonaga.
Mimi nakwambia fanya aje?
Ah, mimi sifanyi kitu.
Tuaje aje.
Wewe huyu anajuana mtu kama generator, muulize story kama hiyo.
Jene ule wa Odibets. Wewe mashini ni ukweli juu unajua ana watching hii show.
Muulize. Guy. Mtu yote wa Ongwaro mwenye ni wa kitambo anajua story za boli Ongwaro ya kitambo, Kangaroo X ikiwa muulize.
Haya.
Dugari.
Dugari.
Hey.
Wewe Sasa tumefika aje kwa history? Ulikuwa ujibu mambo ya
Sasa si ni local football, sasa anaanza na Dugari.
Cheki, huyo madam kitu ya kwanza ana content.
Ara content.
Kitu ya pili, hii content ya Manchester nimefanya Masagara kwa 1 million followers.
Ni fan wa Arsenal by the way. Kweli.
Sawa?
Kweli.
Ingekuwa content ya FC angekuwa nayo.
Ingekuwa ngumu.
Wewe ulisahau Jarasoja?
Mimi
By the way, hajakuwa kwa light though kuna tena mambo ya Jarusoja na ule jamaa mwingine msanii.
Huyu walipewa sijui nini na Gava, sijui walipewa nini.
Msanii.
Kuna ka story hapo funny.
Ah, ni hiyo mi hata naongelea hiyo point ya like kuna mrengo mbili. Kuna jeshi ya Jarosoja alafu kuna huu mzai fulani. Sijui anaitwa aje jina yake, but siku hizi ukisikiza ngoma za especially TikTok, kuna video mingi za msee fulani anaongoza ngoma za Gor za mafans.
Gor. Aha, namjua.
Sasa kumekuwa na preference, wase wengine wana prefer Jaro kama the main uso, the main face ya mafans.
001.
Alafu sasa kuna huu choir master mpya amekuwa ni kama the new face ya Gor.
Sikuna
Yes, he is the new face. Ye ni mara mingi yeye ndo anakuanga lead.
huyu jamaa,
Hivyo ndo nasema. Hivyo ndo nasema.
So hakuna msi ana take position ya Jaro Soja. I think pia
kuna huyu jamaa wa Gor anaongeanga ujinga huyu.
Nani?
aha.
Dadise.
Mimi sijui anaitangwa aje. Huyo ndio the only person mimi naona akifanya content za mpira ya Kenya. Na lakini anafanyanga mpira za Gor tu.
I think pia nani Lewiso
Nani? Lewiso. Lewiso.
Anaongea kijaka, ni kama kizungu ya kijaka kijaka hivi.
ni huyo. I think pia Jaro Soja yeye kitu anaogopa ni anadhani huyu Muri ata take over.
Lewiso ni mfano.
Hakuna mtu ana take over.
Kumekuwa na hiyo, ni hiyo Endelea, endelea mzee na hiyo mambo yako.
Hakuna mtu ana take over.
Na huyu madam.
So mi si feel ati boli yetu hapa tunaisupport tu. Ni vile sasa haijafika ile class.
Unadhani jui haijaanza juzi.
Kila mtu anaipiganga.
Mbona watu hawaendangi game za KPL?
Tuliongelea historia hapa siku nyingine. Na tukasema timu za KPL na fan base hazijajipanga poa. Mbona watu huenda game za ghetto?
Good question.
Mbona watu waenda game za grassroots?
Gas inajazanga kujaza.
Mbaya.
Wacha hadi hivyo. Watu wanaenda game za Shabana.
Unaona hizi timu ndio zipate fan base. Kitu ya kwanza, tengeneza grao penye mnaita your home. Sawa? Game zenyu zote za home acha zikuwe hapo. Sasa Gor leo FC ndio home nini, Gor Kasa leo
Grao ndo nini yao.
Ndo home ya Gor.
ndio home stadium yao. Fan mwingine wa Kogalo anatoka huko Kisumu huko. Anatoka wapi? Bro, kama mimi na feeling kama FC Leopards, tukae Bukhungu. Simple. Kogalo, Kisumu.
Mshike hiyo
Area yote.
Grao iundwe huko, fan base yote huko ichukuliwe.
ni
Hata ukienda game za EPL, ina kuna fans kidogo ndio hukuja game ya we.
Ndo travel.
So ule fan anaweza travel, ndiye atatra. But hii kusema ati sisi mara tuko huku, sisi ni Gor na tuko huku, bro. Ndio maana unaona ati clubs mingi zenye kwenye EPL, hakuna club inatoka Machakos. Hakuna club inatoka wapi? Wapi? Club zote zinatoka wapi? Nairobi.
Nairobi.
Hiyo ndio issue na hii ball yetu hapa Kenya.
Maoni yako mzee.
Plus also I think regardless of kitu Jambi alikuwa anajaribu kusema, which means support. Yeye ni game ngapi ameenda?
Me I think hiyo ni swali mzuri. Juu I think unafaa ubonge from a point of mi naendanga, mi nafanyanga, na I wish wasi wengine wanaweza fanya, u lead by example.
Wangekuwa wanafanya. Pia regardless of anaendanga. Si pia si we ni mara ngapi tumeenda na nyinyi hata wacha hata kasa kasa. Annex bro. Ni mara ngapi tumeenda na yeye game za Annex?
Mingi.
Haina wasee na ni Annex na ni free.
But
Unaona? But pia also ukiangalia point yenye yeye ana view from, yeye maybe ana feel tumeweka so much into ball ya nje.
effort kwa bole ya majuu.
Haya. Kuna day tulikuwa tuna argue the same point, nikawaambia. There was a time nilikuwa na watch riba fulani na kuanga show inaitwa Copa 90 ya Eli Mengem, huyo jamaa anaitwa Eli Mengem. And in this Copa 90 kulikuwa na derby ya Milan. Milan derby. Wameunda tuseme kama Daily Nation ya hiyo siku, wameunda a whole center page. Hii katikati, hii katikati na hii only about hiyo derby. Na si Daily Nation wako na standard yao, sijui gazeti gani, all five, sijui ni 5 ama ni 6, zote face derby, e page e na e derby, e gazeti ingine different face derby e. So unaona hata marketing, hata kama msee hana simu, watu wanasomanga gazeti, unaona.
Gazeti.
Ingekuwa watu wasomai gazeti, kampuni za gazeti zingekuwa zilifungwa.
Zingekuwa zimefungwa.
Unapata sisi siasa, fungua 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 katikati, fungua katikati, advert.
V4.
Ah, ngoja kifo, advert, advert, advert kubwa ya kampuni yenye imefika bei hiyo day, advert. Haya, business, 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 alafu sport, sport, sport,
Haka.
Na
Page ya mwisho hapa nyuma.
then V4 V4 V4, alafu sasa hapa nyuma ka sport hapa juu, alafu siasa.
Ama Chelsea.
hata sport yenyewe ukifungua ni Premier League.
Ama Chelsea. Ni Premier League.
Gazeti imeisha.
Kufungua ni Premier League.
Nani exactly, na ni game za Mayolo,
Kufungua ni Premier League. Na kasport hapa ka Gor Mahia bako top of the table.
na ni two page, na ni ka piece 1 2 3, alafu hapa, alafu hapa siasa, mbele siasa.
Siasa.
Bro, una expect, kuna deadi nilikuwa nauliza jamaa fulani, una expect mtoi tuasio mtoi tu ako Raima atajua aje kuna timu inaitwa Muhoroni Youth, ama atajua aje kuna timu ilikuwa inaitwa Muhoroni Youth, na akose kujua kuna timu inaitwa Arsenal, Chelsea, Manchester? Mtoi anakuambia, si tunaonanga hata hizo mavida, mtoi anakuambia kikosi mzima ya Manchester. Mwambie tu akutajie mtu mmoja wa Gor. Mtoi ajui.
Nilikuwa naona video fulani ya TikTok ya msee fulani alikuwa na compare design yenye Simba wali announce player wao na venye Gor ili announce player wao. Simba wako na whole video, unaona kama zile za majuu, ile yenye iko na light show, inaonyesha badge, inaonyesha nini, alafu inaonyesha mkono, inaonyesha akivaa boots, alafu inaonyesha uso, alafu the whole reveal hiyo yote.
A whole announcement, a whole.
Video deadly sana. Alafu anaonyesha venye Gor wali announce player. Sidhani ni recent juu huo player hata sijui ni nani. Tweet caption: "We are proud to announce this player has joined Gor Mahia."
Mi hata signing za Gor ama FC mi nazioneanga KE Football.
Hata actually then sasa kuna kitu ingine hata amefanya vizuri, ametaja KE Football. Kuna account ya IG ya Football Kenya Federation na inakuwaga imekufa. Unaona KE Football, and I'll say it, shout out to KE Football. Mwenye anarun hiyo account anakaanga yeye ndo mwenye Kenya AFK.
FKF.
Mimi hata nikitaka kujua game inaendelea, si FKF, ni mzee anarun hiyo account.
Mi hata sema ni FKF. Hiyo si FKF. Ai.
Mimi hata nikitaka kujua kitu inaendelea, kuna kadem kanaitwa Bri Mongina kanafanya 11 TV, nitaingia tu kwa account ya Bri Mongina.
K foot.
Unaona? Yet kuna msee analipwa kurun socials.
FKF.
Alafu ingia socials za ingia socials za hizo club.
Hata hizi club zote. Budo, ukiingia Twitter utype in Mathare United, itakuletea account ka nane.
Ingia hata kwa unaona hata marketing yenyewe, hata wachana federation. Sisi kama clubs sisi tunafanya nini?
Clubs zenyewe hazifanyangi kitu, they do nothing.
Tunafanya nini? Mi hata sijui kama nishaipatana na accounts za club zingine.
Mi hata si understand venye club ni brand na social media most of these clubs inakuanga imededi.
Mbaya.
The only thing wanapostingi, kama mimi ni fan wa Tusker, the only thing yenye utapata kwa page ya Tusker, picha za training, winning team today, maybe walikuwa wacheza five aside, alafu match day, graphic ya match day, na maybe video ya wakiarrive, alafu line up, alafu kutoka hapo itakuwa zile ma graphics za sub, sub, goal,
Kama mlish hata
Saa zingine hata wekagi line up.
goal, penalty, penalty, alafu nini, result, the end. Hakuna highlight, hakuna moments, there is nothing.
Yet mwenye anafanya hiyo mjengo ni professional.
There is na hata entertainment factor yenyewe ya online hakunanga. And weirdly enough, Kenya imeretiwa among the nchi zenye zinashindanga online dunia mzima, na social media ya clubs zetu imededi. Alafu mtu atuulize, buda, Manchester saa hii bado wana post video za game ya Arsenal saa hii as we speak.
Mbona hatuendai game?
Unaonanga 3 minutes ago Manchester imepost ama alichenga, oh alifanya, oh alifanya, oh alifanya.
Alafu kwanza hiyo game yenye tumeua katima hapa akajui kucheza mpira, watakamua hiyo vida.
Wamekamua hiyo vida wiki mzima, na hata za Fulham zinakuja zimejaa, zinakuja zingine wamenyama
Hey. Watakamua hiyo vida, alafu YouTube yao wanaweka video ya 2 minutes, video ya 10 minutes, video ya 5 minutes zingine, video ya 2 minutes.
na extended
Nani YouTube?
na unseen moments,
Niambie YouTube ya tutaje AFC Gor mwisho.
Hata ziko na YouTube channel.
hata ziko na YouTube
Exactly, that's where we start. And then msichana anataka kuuliza mbona amwendi?
games za nini.
Mi na feel tu ili ligi yetu inatafuna tukuwe na promoter mdeadly.
Hawataki kuinvest. Me, I think hawataki kuinvest.
Promoter ni unaona hawa wenye wanafanya content ya, unaona kazi wenye tunafanya content ya ball.
Shida sasa hatulipi.
Unaona hawa ma influencer. The same.
Walipa wafanye. Juu hawata market for free.
Si ndio?
First of all.
Man like Samira alisema hivyo.
Mimi si personally hata mimi si.
Hata sisi Game na Ngoma hatuwezi market for free.
Hiyo team hii ni kampuni.
Simple.
Hii ni brand, iko na budget. Hata budget ya marketing iko, but mnaamua hamtafanya. So, well, mtu akaze. I think iko all two in the marketing.
Kila mtu tu aende game anataka.
Iko all two in the marketing. Juu game ya gas inauma kuuma. Game za high school zinaumanga kuuma. But Premier yenye iko na do haitaki kuinvest. Na anyway, game za Premier hata tulikuwa na 3-3 draw ya Kakamega Homeboyz na Mara Sugar Mathare, ikapigwa na KCB Gor Mahia, kaendeleza mateso ya Sofapaka 3-0. Shabana nao wakahost Bandari, ikaisha 1-0. Our first win in a long time
Ya Tusker.
ya Kariobangi Sharks.
Ai, kwani ulihama tena Tusker?
Hapa Tusker hatuhami anytime.
Ah.
Kwanza tunataka tuchuje
Lazima amalize bia.
1-0 against Ulinzi Stars. Na Ulinzi Stars inaenda hivi chini ya maji as a team yenye ina struggle vibaya sana.
Na ni timu ilishindaga mpaka ligi.
Hii ni team ina, na kwanza hadi niliona game yenye walishinda ligi.
Lakini kama KPL kuna mtu mwenye anataka kuenda AFCON ni Waithera.
Wanaendelea kustruggle. Manzi, ana hiyo sport anaiivisha.
Ana deserve. Deservingly.
In fact games za international za match. Ana
Deservingly tu. Hata kila mtu anaiona deservingly.
Ba amepiga hii weekend.
Uliona mleto?
Fala amekuja amerudishwa.
Deservingly tu.
Kuja hapa wewe.
Uliona mleto, acha haraka.
Tunaenda wapi? Tani.
Muraga Seals wakitandika katiba hapo.
Hey man, hey Joy Waithera ni mbaya, anajua bora.
Joy Waithera ni I think ni the standouts hii season so far. Ana stand out
Yeye na Michira Migiro.
kama kidole imeumia, huwezi ifunga hivi, iko tu hivi tu. Ana stick out.
Ame rat.
Young man.
Wahenga wataanza kushangaa. Hata wewe unajua.
Wanashinda mnaongelea nini? Na anyway, Nairobi United nao walikuwa na away match kule hivyo Azam FC, na game ilisha 1-0 in favor of Azam. Na as it stands, Nairobi United wako bottom of the group. Played 4, lost 4, scored 1, conceded 7. Na ina prove a very difficult debut.
Ya Nai Boys.
Nai Boys continental stage.
This is for the big boys. Hata wao wanajua.
Hata wasaini ule jamaa ule mwenye rejectiwa huko bado.
Bro, continental stage ni ya big boys.
Bado kina
But they did a mistake.
Ya kufanya nini? Kuachilia kikosi.
ya kurelease kila mtu.
Kwanza ule captain wao.
I think wamepoteza balance yote.
No. Kwanza the captain. Hawange release huyo jamaa.
Na the best player last season.
Yuko toa bicho kama?
Ule wa dansu.
Na wakaachilia
Na watch game sijui ilikuwa ya Shabana na nini?
Mwe.
Ilikuwa Shabana sijui na nini. Msee anaekelea ball kifua alafu refa.
Bana.
Na kwanza acha hata before afanye hivyo anampiga kadi.
Unajua the officiating by the way, yeah. Na si ya top league peke yake.
And then hizo ndo vitu mnataka tuende tushinde week in week out tukiwatch. Acheni ujinga nyi pia nyinyi.
Ile nayo ilikuwa pena.
Hata makesi za kama game ya Gor na Nairobi United kitu iliisha 4 weeks ago bado haijamekiwa decision.
Imemekiwa decision.
Ilisemekana inaisha draw.
Walisema watamake decision 1-1.
1-1.
Sasa ndio wame make decision.
But
Unajua ilikaa for 3 weeks.
Last week. I think last week but one.
kuna team kama FC, kuna team kama FC zimetuma petition huko, wanashangaa mbona hiyo game inaisha 1-1.
Ilikaa for 3 weeks bila result. Hawajapeana reason. Sijaisoma.
Wao walipeana tu hiyo alafu wakasema sijui wataendelea.
Hiyo game wanasema points hazifai kupewa Kogalo. Kogalo hafai kupewa any point. Hivyo ndo coach wa FC anaargue. Points inafaa ipewe.
Yeah, kwa nini ana argue?
Si maybe anasema Kogalo ndio ilivuruga.
Unajua anasema hivyo, lazima tuangalie bado juu Kogalo akinyimwa points, nani ako nyuma yake hapa kwa hapa ni AFC.
Juu in his favor. Ni kwao.
So pia point yake kuna venye iko biased, but tutaangalia reasoning yao ni gani. But officiating.
Ah, bro, unachoka tu. Muri anaekelea ball kifua alafu kitu kwanza ya kwanza unamdunga hadi kadi.
Manze
Ndio sasa asibishane na yeye. Juu akibishana si unajua tu utamdunga ingine umwambie ingie ingie. Alafu unapeana pena. Ah bro. Hizi game za mtaani grassroots. Mtu ainuangu bure. Juu kaa sasa mimi fan. Mimi naona wewe mzee wewe ni nakusumbua wewe. Shida yako ni gani mzee? Ball imepigwa, sijui hapa ndio niipige 19 huko iende kwenye itaenda. Na alafu opponent hii kitu Mpaka unashangaa we kwanza sasa kaa we uko na
Anakimbia kuinua.
Alafu unajua
akili.
Unajua opponent pia ako kazi.
refa hatafanywa anything by the way. Ingekuwa KP nini Premier League huko EPL, huyo refa angesanctioniwa.
Kama ule David Coote.
Mwe alitusi Klopp.
Kumbukaga David Coote.
Yule wako kukie.
Hapana bana.
Hiyo haikuwa handball.
If standards, na ndo nilisema ile the day. If hii management ya Hussein na Mariga wameamua kitu inawaka kutoka chini, si lazima iwaka. Si hivyo ndo inawaka. Iwaka kutoka chini mpaka huko juu, iwaka. Kama ni officiating I mean professionally. Kama ni nini, yani wacha tu kila kitu from now onwards. Mi hata nilikuwa na expect hivyo management yao ikiingia ni professionally. Referee anajua kitu anafanya. Then swali nakuanga nayo ni, kwani how poor are we as a federation in a country, developing country yenye tunaenda Singapore? How poor are we hatuwezi afford kukuwa na nini na VR?
Kudu?
Na VAR.
VRC iko Kasa na Nyayo. But hizo grounds zimefungwa.
Regardless of zimefungwa. So ni kasa tu na Nyayo.
Na hizo grounds zinaundwa huko. Hizo.
Akina Talanta
I making sense bro.
Talanta, kuna ground nyingine pia inaundwa. Kipchoge Keino ama?
Ikuwa inaundwa ama iundwe, I making sense. Mumeamua game iende San Sebastian, si ndio? Then as a federation make amends yenye San Sebastian kuna VAR.
itakuwa na VAR.
Okay, St. Sebastian ni private.
Na se
Ina host FKF matches.
ina host game ama i host?
So hiyo ni shughuli inafaa as a club the owner aje anaweza fanya.
Then ama basi then federation yake standard.
No, as a federation do it. Do it juu ni standards zenu.
Okay, si feel hiyo kitu nafaa iko possible juu hata ukiangalia huko English Premier League Championship hakuna kitu kama hiyo.
Bro, hii si championship.
Hakuna shida.
So unataka kulinganisha KPL na championship?
Na Championship wako na better facilities kutuliko.
Officiating hakuna shida.
But hiyo ni bro, hii ni first tier ya Kenyan Premier League msee.
Haijalishi do.
Hakuna shida. Then
Kwani ndo nauliza how poor are we?
Very.
Hapana bana.
do iko ni venye
Do iko. I think hata it makes sense.
Unajua Karauri, unajua Karauri akiweka VR huko mtasema ameiba pesa za nini constituency.
priorities ndo shida. Na si ataauditiwa.
Kwani auditing ni ya nini?
Kwani watu wako na auditing ya nini? Si auditing iko.
Hapana.
Eh? But anyway, that's the Kenyan Premier League for you. Na Nairobi United
Sisi cha muhimu ni tutazidi kuenda game. Si tutaenda game juu tunapenda hii kitu.
inaendelea na
Mwenye anataka kuenda game pia aende. Simple. But si kuenda kucall watu out ati ni kama mtu anaenda kucall, ni kama uende kucall watu out juu hakuji church. Wewe si uende. Weka unataka kuenda wewe enda. Wachana na mtu afanye kitu anadai.
tufanya kina mbamba. Tulikuwa na match week 24 ndani ya English Premier League. Sasa hata pia sisi tupigwe juu ya kuongea England sana. Brighton walianzia against Everton 1-1 draw, alafu Leeds wakahost Arsenal kule Elland Road na ilikuwa 4 bora.
Hey.
Wolves wameendeleza mahali walikuwa wameachia kushindwa. Bournemouth 2-0, alafu Chelsea ikapiga the mother of all comebacks so far 3-2 against West Ham.
Mbona unakasirika wewe mzee?
Kuensure Liam Rosenior anapata ushindi yake ya 6 in 7 games.
West Ham alikuwa anakula hiyo game.
Anaitwa Rosilinda.
Rosalinda.
Also known as Junior.
Anaitwa Rosilinda.
Mlisema kuna mtu anaitwa Liam.
Mkubwa.
Wewe ushaiona uka anaitwa Liam?
Wote ni watoto. Hata si kukaa.
Tuseme tu hivyo.
Mtu anyone with over 20 years.
Na anaitwa Liam.
Anaitwa Liam. Nani?
Sasa kwani mnajua kila mtu hii dunia?
Bro, hakuna ni huyo tu Rusongo huyo.
Wewe unajua nani? Anaitwa Rosilinda. Nilisikia man like Paps Shirandula. Anatuambia anaitwa Rosilinda.
Seriously. Kashinda 3-2 against West Ham, alafu Liverpool the Ekitike special 4-1 against Newcastle.
Katimu kanaangukia bana.
Bro, ile hakuna kuangukia ilikuwa hapo.
Kitikia anabahatisha.
Hakuna kubahatisha. That man is very clinical.
Kavitz kwanza kanapatana tu na tuvitu rahisi rahisi, mchele mchele kanaeka.
Bro, vita sita alipiga ilikuwa rahisi.
Gani ya kwanza
Kavitz bana.
Ya kwanza ilikuwa rahisi.
Kavitz kanapatana na vitu mchele
alipita katikati ya watu watatu.
Chenga watu watatu hivi siwezi score.
mchele bana. Kavitz kakipatana na timu haijiwezi kana shine.
Usiongelee siwezi score na alifunga.
Alifunga hiyo bao moja ya kuangukia.
Shut up.
Aliangukia na alikuwa anataka kupigisha chuma.
Ah, chuma ni mingi.
Calm down. Wachana na ule jaka, usikuwe kama ule jamaa wa tapi na Arsenal.
Calm down. Bas.
But wewe lakini nyinyi mnajua saa hizi hizo lebo mko mnaweka 008, 005, sijui 010.
Ako nayo ama hana?
Ana
Ako nayo.
Bro, iko kwanza hata ikuwa 0, ilikuwa 0 0 10.
Yeye ataibeba milele.
Alipiga game kinde, zilikuwa game kinde.
10 ama 11 ama
bro, in the last 10 games. Unajua goal moment hakuna mtu amemshinda hii mwaka.
Nani?
Hakuna shida. Good for him.
Nani hajashindwa?
But saizi I'm very sure doubters wote saizi wamesh.
Bro, mnafanya nini?
Bro, unajua first of all, kitu yenye watu wa Liverpool hawajuangi, hakuna mtu aliwahi doubt quality ya Wirtz.
Mlikuwa mnasema ni maembe.
Please.
Unajua anakaa nani?
Hapa tu kwa show. Eh.
Anakaa mtu yote mwenye anaweza doubt quality ya Xavi Simons.
Ami Simons.
Wewe ni msee mwenye ako tu na mchezo. Una doubt Xavi Simons? Unataka kusema si player mzuri?
Kidogo average.
Average.
Yeah.
Wow.
Quality.
But tukiingia kwa nani si average?
Nani?
Quality.
Bro.
Gakpo.
Hapo ni average.
Oh, since like this.
Tulikuwa na number 3 kwa ligi Aston Villa akidraw point.
Kumbe ulilearn.
Father Abraham alishindwa kufunga his sons. Brentford 1-0.
Oh,
Alafu Manchester United ikafanya ile kitu.
Si alifunga ikakuwa offside.
So alifunga.
Hii jamaa hata hii cheki, hii jamaa inakuaga nje hata ijasikia.
Father Abraham.
Zina nini?
Tammy Abraham, my brother.
Iko hii kitu ka network ya Airtel.
Bana, na ilikuwa hata iko offside.
Alifunga ikakuwa offside.
Ball ilikuwa imetoka huko kwa Leon Bailey huko.
Oh, ball ilikuwa imetoka nje.
Aya, nayo Nottingham Forest ikaenda 1-1. Kuna jamaa aliguza handi. I wonder alikuwa anachezea timu gani huyo jamaa. Ni kama sikumbuki vizuri.
Ni kama hatukuwahi muona.
Unajua kuna msee anashinda akisema, oh, product of Liverpool, product of.
Oh, sijui si hiyo ndo tulikuwa tunaambiwa alifunza Mane kuita watu.
Bro, cheki.
Alifunza, nikwambie.
Alifunza Mane kuita watu wasitoke grao,
Huyo jamaa alitoka timu gani?
Maradona alishika handball.
warudi wacheze final.
Maradona alishika handball.
Alafu ikakuwa among the greatest goals in history.
Aya, Luis Suarez alishika handball.
Ikakuwa against the greatest penalty ever, World Cup 2010.
Alafu ikakuwa the best. Akafanya Asamoah Gyan kuwa the most hated African man ever in history.
Akafanya the whole continent iingie into depression.
Williams aliguza handi alafu
Bro, aliona tu acha tu nisaidie kipa kazi yake.
haki
Wow.
Sasa Matz Sels ni fala, hataki kushika ball.
yenyewe. Alafu akafungwa.
Na akapigwa kadi gani?
Either way.
Mbona utuambie alipigwa kadi gani?
Nyekwenyenye.
Hiyo ni kuuza timu.
Hiyo ni kuuza timu.
Imagine, hiyo ni kuuza timu.
Huwa anakaa, uliona ile handi ya AFCON ya Marvelous Nakamba akiendea kama gola.
Hiyo ni kuuza timu.
Hiyo naye ni kuuza timu. Angeacha tu wafungwe, wabaki 11 na wangefunga wakati. Mimi ni Crystal Palace ni mnyonge.
Alikuwa timu gani kwanza huyo jamaa? Roots zake tukifuatilia zitatupeleka timu gani?
Beki ya kupanda na ati Wales.
Wales.
Idiot.
Baki ya kupanda na kushuka for Merseyside. Alafu tulikuwa na probably the game of the weekend na ili provide entertainment there tulikuwa tunatarajia Spurs Manchester City, na inaendelea kuoneshana struggles za Pep Guardiola akienda kuface Spurs tangu enzi za Mourinho hadi sasa bado sio rahisi.
Kina Mramba.
Na the first question ni Arsenal at this point, if Man City ndo wanafaa kuwakimbiza, ama as much as tunataka kusema Arsenal ni timu mbaya, ni nani anaweza kukimbiza hii Arsenal?
Aston Villa.
Kama mwenye huyu Aston Villa huyu.
Juu sasa unajua mimi nitapiga Man City weekend. Sasa unajua ndio shida nyingine.
Woi. Mzee.
Usipige darama yako before you.
Bro, napiga Man City bao 4 weekend.
Woi.
Kule Anfield.
Za Salah.
Huyu wewe mwenye Newcastle ilikufunga ya kwanza
Okay, ilishinda game.
haikushinda.
Ilikuwa 1 2 3. Sawa.
Ukazidungis.
That is
Mi hapo kwa wewe kupiga Man City mimi sitaongea juu. We all know.
nyinyi wanyonge wawili.
We all know.
Hii itakuwa wanyonge derby.
Bro, I'm back.
Wapi?
Calm yourself.
You are back wapi?
Shut up.
Unajua mna shida game moja unaanza malwa.
Shut up.
I'm back.
Mo Salah is back bana. Mo Salah.
Hey, acha nikwambie Mo Salah ana ghost game mzima.
Mo Salah is back.
Bro, si ali
Yaani ule jamaa
Mbona ututajii huyo msee?
assist. Si ali assist ama?
aliassist. Hey, na hii ndio inakuwa shida ya stats by the way. Acha nikwambie. Unaona sasa hii team.
Tutatajiwa,
Cole Palmer ako huko anatafuta sweta. Hii team nayo ina sign jacket. 72 million. Package yote.
Ni 60 plus 10.
Bro.
Hiyo ni 60 plus 10 ni wewe ulienda shule.
Pesa iko, kichele iko. Kichele iko.
60 plus 10 ni
Kichele iko. Bro.
justify your signing.
Bro.
Justify signing.
Hey.
Justify signing.
Unataka kuanza kurusha man. Unasahau wingi haraka sana.
Justify your signing.
Unasahau wingi haraka sana wewe.
70 million ya Kajale.
Eh. Bro, huyo ni youngster.
70.
Upcoming.
70.
So unaweza justify kumbuy 70 million?
Eh, mimi niko sawa because he's very good.
Easy.
Yeah, very good.
70.
Yes.
Okay.
Huh?
Ndio maana sasa misa yeye yenyewe I'm in for Slot out. Ndio maana Slot atachuja.
Lakini Slot ni wazimu. Unajua Slot anataka kutujazia madachi kwa hiyo club. Juu alikuwa anataka kusaini kijama kingine mimi sikijui kiko on loan nini.
Unajua by the way ndo style ya Wadutch wote. Ten Hag alikuja akaleta akina De Ligt, akatoa Mazraoui Ajax, aka hiyo.
Wanakuja kusign kasign au mazuzu zake. Akaleta wakatimba.
Una imagine hata alikuwa anataka kusaini. Huyo jamaa ako Sunderland. Ako on loan Sunderland. Kidogo kidogo nasikia anataka kuuza Curtis Jones Inter. Tena tusaini Dumfries.
Si ndio? Si hao ndo wanacheza nini?
Oh, lakini hiyo signing ina make sense.
Kabisa.
Si kama si alikuja akaleta Frimpong.
Ama Sika Isenat bado wako.
Kai Cenat, lakini Kai Cenat nakwambia anaweza sugua kiti Dumfries kuja.
After ameuza Snake, si mnamuitaka Snake? Man like 3A.
Ah, yeah. Tie kwanza aliambiwa atafute timu.
Tie ama ai.
Mnaweza mkubali?
Azi, we can't.
Still ni better
Mnaweza, ni boyhood club yenu.
Ai.
kuliko mafullback wenu wote.
Cheki, hatuwezi mkubali.
He is better than
Wenda utakata na utashangaa sana.
Hawezi rudi Liverpool, we jua. Labda kuja Manchester.
Ya kina nani?
si hata si ama Rochdale iko Manchester pia.
Labda City.
Hawezi rudi Liverpool, we jua. Hata yeye mwenyewe anaibika.
Ekitike alipiga bao mbili. At this point kuna swali sasa. Nilikuwa naambia mtu the only way Isak anaweza weka Ekitike bench ni juu ya pesa alisainiwa.
But performance wise haezi.
Si on a performance basis, hata kama amecheza game tatu nne, saa hii Isak anafaa atoke bench ndo aingie kwa Ekitike. Wewe ukiwa mtu wa Liverpool.
Unaona hii Ekitike na Isak ni kama Andy Carroll na Suarez.
Na
Unakumbuka hiyo time?
sasa unataka, lakini unajua una compare usingizi na
Andy Carroll ndiye alikuwa expensive kuliko Suarez.
hakuna shida.
Si ndio?
Endelea, endelea nisikie point yako.
Andy Carroll alikuwa expensive kuliko,
Expensive kuliko
Suarez.
but now aliperform Suarez.
yes,
So the most expensive one ali
ai, mnaweza rusha Isaac Newton mwenye gravity ilifanya avunjike mguu.
mi na feel hivyo. Mi na feel nani ndiye anaweza atatoka Liverpool.
Isak.
Yeah.
Walai.
Unaona ikimkata
Wanchwani.
Sikudanganyi.
150.
Hii kitu. Na vile mlikimbia basi si hata mngeacha basi Arsenal wa msaini.
Wewe unafikiria ni nini Isak anaweza fanya yenye inaweza turn 150 ikuwe profit kwenu? Juu unajua hamwezi muuza profit.
Chini ya hiyo do.
Sioni kama mnaweza muuza profit.
Tunaweza muuza.
Hawatauza profit.
Amwezi
Ndio muuze Isak profit. Labda akuwe ameshinda kila kitu.
Amalize tu contract yake aende akiendanga.
Juu ako na deni.
zero.
Sijali, bora nibebee tu UEFA na ligi.
UEFA wapi? UEFA Foundation for Kids.
Sijui nini umeweka kwa hii maji man.
Acha nikunde.
Juu ile ukweli yenye inaitwa ukweli.
Ekitike sahi anafaa bench Isak for the longest time ever.
Hata sidhani Isak sasa anafaa kuwe super sub kama Zeko.
And especially kwanza hii combination yenye wameunda na Wirtz, kuna understanding deadly sana. Na alafu akarudi akaweka ugali kwa kichwa.
Lakini hiyo Anchwani yenyewe, hiyo Anchwani. Unajua hizi majamaa ni kaa nani? Ni kaa Pep. Pep ana signing player ndio timu zingine zisimsign. Si ati anamuhitaji.
Sasa sisi tushakuwa kama Manchester.
Hivyo ndio mlifanya signing ya Isak.
Hapana.
Mlisigning Isak.
Tulibonga vizuri na Newcastle.
Ah, kuna story na kubonga, mliingizanga kichwa hapo kwenda
Tulibonga kama wanaume.
Unajua bahati yenu ni nini?
huko.
Bahati yenu ni ati Newcastle ilikataa kutoa do. Si Newcastle ilikuwa bei ya Ekitike.
Hapana. Nani Ekitike?
Newcastle ilikataa kutoa do.
Sikiza, ili happen hivi, we approach Ekitike wa kwanza, si ndio? So Ekitike kwa mind yake alikuwa anajua Liverpool inaweza come in.
Inaweza. Ekitike alikuwa backup.
Si ndio? Kwa hivyo hata Ekitike alisema mwenyewe kwa interview, yeye alikuwa already asha make up mind yake.
Kama backup.
Front runners wa signing ya Ekitike walikuwa nani?
Sisi.
Newcastle.
For the first time ilikuwa Newcastle walitaka kila mtu, hata Sesko. Newcastle wako wamejielewa kenye wanataka, unaona? Hawako wanajua wanataka nini. Sawa, sisi tulikuwa tunajielewa. Tukaambia Newcastle, wewe tupeni Isak. Tuachie nani?
Ekimateke.
Wakakataa. Basi tukawaambia we'll have them both.
Alafu mmoja akavunjika.
Hatujali, bora we had them both. Sisi ni kama Man City vile msee amesema.
Ni huko nyinyi mna signing player ndo wasi wengine wasimuai.
Player mwingine mgani msee ndio player timu nyingine simuwai.
Hadi lakini unajua Manchester karibu hijack ka jacket.
Ah, mungeweza.
Tulikuwa tumepitiaje chini ya maji?
Amungeweza.
Kiune viami.
Hamwezi tu. Nyie hamwezi hijack player yote akuja Liverpool.
Lakini sasa sisi hatuwezi toa 70.
Eh? Exactly.
Hiyo ni ya watu wako na doka nyinyi.
Hiyo ni watu wanadhingo.
Unajua tuli make profit last season kuliko timu zote Premier League.
Ni poa.
Poa Alafu sasa saa hii wanchoni moja ya hizo do zenye zote mlinini
Mlishinda nini? Imekunywa maji.
Tulishinda ligi ama?
imekaa hapo chini mnainunulia tu majani.
Last season mlishinda ligi.
Iache kusikia baridi.
Nani defending champion?
Mimi sijali.
Oh, then shut the fuck up.
Nimeshat.
72 million pia imeoga. Sidhani ati itawa.
Fanya tu hesabu 150 plus 70.
Unajua di mzee Virgil mlisemanga tu hivyo.
Tulikuwa hapo kwa Arsenal.
Bro.
Virgil hamkumsaini kutoka France huko akiwa na miaka sijui ngapi.
Tulimtoa huko nini?
Wapi?
Huko Southampton huko.
Southampton. Alikuwa already anacheza Premier. Please relax, usicompare usingizi.
Alikuwa Premier League proven.
Do not.
Oh, kama Isak.
Kama Isak. Except Isak amepiga safari mingi kwa nini kwa daktari kuliko zenye ameingia Anfield kwa uwanja. Okay, 150 million.
Tuendelee.
Florian Wirtz, 9 goal contributions in the last 11 games, 14 goal average this season. Na Kavitz finally amechangamka.
Sana. Mi nafurahia the fact that of all the people Wirtz ilimkubali. Mi sikuwa na issue na Kavitz. Kavitz ni player mzuri bro. Mi nyinyi wote hata nyinyi mnajua mi ni fan wa Germany. National team. Ni Germany. Any team that plays against Germany and any team that thinks it will play against Germany. So as long as mi player mwenye mi wa national team yenye mi na support ana perform, mi niko sawa. Na mmoja ni Wakavinye.
Woltemade.
Check.
Woltemade akwende.
Sisi tulijua si
Woltemade kwanza hikio sasa kaa kuna kimauzo kingine ni hikio. Hata afadhali venye hatukukinunua.
what the matter.
Ah.
Woltemade alisahau venye alikuwa anajua.
Sisi tulijua siri.
Gani?
Na niliwaambianga Wirtz analemewa game za kwanza juu ya ugali.
Siri ni Yesu.
Sawa, the moment ameenda gym, si ndio huyo anakam.
So hakuwa na
Aliinvest na unga.
Ni kipembe tu.
Haya, pigi kafagara.
Zi kafagara mimi hata siwezi shiba, yeye atashiba.
Ai, kafagara.
hiyo ni kweli, wewe huwezi.
Labda ukule
Wallahi usikii mimi nikakula kafagara hata saa hii kilo moja. After 2 hours ndasikia njaa wallahi.
kilo moja ya kafagara.
Mkikula hivyo pia saa zingine mnatumaini sisi wenye tutabeba jeneza zenu.
Azi mimi sijali.
Bana.
Juu wenyewe wazee, bana,
Lazima tu pambane, mimi na lazima pambane.
Sasa shida bana.
Mnataka hizo jeneza zenyu tuzibebe aje?
Bro, ile enzi wewe utakuwa ushazeekanga umejikunja hivi na kubeba jeneza uwezi.
Wadhani nani tunaikaza. Voi voi.
Bro, ukiwa kamzee hivi hata sauti kutoka ni ngumu.
Wewe ni brother yetu bana, wewe ni brother yetu.
Hadi sauti ni ngumu kutoka.
Kwa hii sauti inakubeba.
Bro, mimi nakufa na 105. Bado nitakuwa na wanyoa na 105.
Aka kajamani akasumbuaga.
Ah!
Labda sasa utaact ile movie ya Bad Grandpa.
Check. Ndakaa 75 za God za Bible, alafu anipe bonus.
Bonus kama ya watu wa chai na kahawa.
Ya dhate. Bonus ya dhati.
Bro, miaka 105 na una kitu.
Ai, mimi nitakuwa na kimashon kiangu huko, nitakuwa naita tafanyia show huko juu. Sasa tumezeeka hivi.
Walai.
Lakini show. Hey.
Bado inatembea.
Mimi yenyewe Mungu sikiza maombi ya huyu kijana.
Tulikuwa na game ya Manchester United against Fulham na
We respect, inaitwa Unbeaten United. Unbeaten United. That's the only team yenye ni unbeaten 2026. The only. Respect bro, respect.
We.
Respect. Napenda hiyo silence.
versus Fulham na iliisha 3-2 in favor of Manchester and
Beaten United.
Benjamin siezi score akiprove his haters wrong.
Ni Sesko.
Sesko alipigisha chuma. But anyway, Fulham ndo ilikuwa ikuwe test ya Manchester juu the last two games zimekuwa big games na of course performance ilikuwa ina expect. Na kuna watu wame raise concern over Manchester kuconcede bao mbili. Maybe maoni yako ni gani as it stands, considering pia the quality ya bao zenye walifunga?
Unaona hizi 3 goals, hizi 3 games mmecheza. Manchester survive na luck.
Luck.
Isipokuwa tu game moja.
Gani?
Ya huyo number 1. The rest.
Ya Arsenal. So hadi City ilikuwa luck.
Luck.
Wow.
Hata game ya Fulham luck.
Luck.
Manchester nothing has changed. Na mkitaka kujua bro, mkitaka kujua mja change, peni Carrick kazi.
Nothing has changed. Ni coach tu.
Atumpei kazi, ako interim hadi mwisho wa season.
Mpeeni. Mpeeni kazi.
Why should we do kenye unasema?
So unataka kusema ni interim ndio imemweka na kismat.
Huo msee ako tuna lakana last time. Bakala.
Nasikia.
Kibebeza hizi.
Hadi mababu wa hii jamaa wanakunyonga ukiingia Manchester.
Bro. Unaona Carrick ako na luck tu.
Ni kismat ya new manager.
So luck ilikuwa wapi?
Luck tu.
Maybe unaweza tufungulia fungulia macho kidogo mzee.
Zi, hizo bao mna score.
Maybe tunaweza quote
Bro! Hata hufai kutaja basi bao. Sema tu luck iko kila mahali basi kwa bao.
ile period ya Ole Gunnar Sakaja akipiga game 14 na alikuwa na I think 9 wins in that period. Na hatukupigwa game mingi, alafu akakuja akapewa kazi na kidogo kukakuwa na shift.
Akaoga.
Unataka
Zi, issue haikuwa hiyo. Issue ni tulimsainia wasiataki.
kusema tunaweza experience kitu kaa hiyo.
Hivyo hivyo.
Voi voi.
Hivyo hivyo.
Inaweza jirudia, tukapea Michael Mjengo inajirudia.
Cheki. Hata tuseme mbali. Game next mko na?
Si Spurs.
Hii Spurs.
Bas.
So tu Spurs ndo mteremko.
The best thing mtafanya kwa hiyo game ni draw. Na hiyo ndio ni among the worst clubs Premier League.
In the league wako 16, wako 15, 15.
Na usikii mta draw. Or watawapiga. Na Solanke hizo Scorpion kick anapiga hapo.
Hizo wanabahatisha huko.
Za kuangukia.
Anafungaga timu gani? Solanke.
Man City the
Bas. Spurs inakaliaga timu gani?
Na ndo nakushoaje?
Ah ah.
Mimi sijali.
Lakini sawa walitupiga last season
Eh, tuongee historia la season.
Washai kupiga hata 6-1.
mara tatu. Ah, kwenda tulikuwa na red.
Washaitupiga? Bro, ama wewe tumesahau.
Kwa hiyo hatukuwa hapo.
Nyie sawa, nyie mjaipigwa 7-2.
Shaipigwa.
Then shut up.
Wacha mdomo.
Si shaipiga nini bao 8 ama 7.
Nani? Nani?
Si hiyo timu imevaa hiyo jezi umevaa. Tulikupiga bao ngapi?
Oh, saba.
Na ni nini?
Eh, sisi hatujai waua.
Bao ngapi?
Si tuliwapiga juzi hapa. Hata hatukuwapiga bao mingi.
Bao ngapi?
Ilitokaje?
Hiyo sijui.
Oh.
Acha nikuunde.
Endelea kukunda.
Mkundi. Ehe, kijana E, we.
Ni D ama U?
Hizi ni
Kitu mimi nilibamba na hiyo game ni, and nitaeko something amesema, although mi kwangu si luck, resilience. Hatuwezi suck in pressure. Hatuwezi. We are so poor. Na hiyo ndo tu the only thing haija change. Hatuwezi suck in pressure. Pressure ya you are 3 goals up, to assume tungekuwa about tatu ama tuiweke 2-2. You are 2 goals up. Mko na 45 minutes za kuprove quality ya these 2 goals.
kudefend
Hamjabahatisha bao yoyote. Remember kwa hizi bao mbili ni kitu clean. Nileta cross, eka kichwa.
kichwa.
Aya wewe kimbia pale, eka sioni. Shika ukufe, piga hii kitu. Ama nirudie?
Ni magogo sana.
Aya.
Azi usirudie.
Alafu tumekuja second half, hatuwezi hold hiyo resilience. Tumekam second half tukakaa ni kama si tuko sawa bana, si ni Manchester tubolini.
Kafungwa offside.
Fungua offside, ai ita tolewa. Pigwa counter.
Harry Maguire. Karibu akaua.
Of all the things, gola ametoka, amefinya nini post, hii jamaa hawezi funga, unaenda kuingia kisu kama mtu hana akili.
Aja hiyo tackle alipiga kama ya huyu jamaa.
Si ndio?
Pia mi hiyo ndo hata yake ni mzuri kaliamka, ingekuwa ni mimi akangeamka. And then fungwa pena. Anzeni kukaa sasa ni kama mnataka mhold nyuma wakuje mshike counter. Bro, hii ni Fulham. Watacheza na winga wao. Na hiyo game nzima Kelvin hakuna mahali alikuwa anaonekana. Kelvin hata alikuwa anakimbizwa na Amad hiyo wing yote. Nani alituua?
Unajua Kevin ndo record signing wa Fulham na ni Mofudho au Kamurio ni kama.
Na kanakuja kanakunja kitu moja imeenda shule. Alafu kwa nasahau, never celebrate early against Manchester. Coach wao ana chizi. So coach umeamua hivyo. Kami nileteni ball. Cheza cheza cheza. Ekeni base, base kam. Base ingia. Base pigwa moja ha.
Kanyare bana anapigwa nini?
Alafu nani anawaua? Ya Sesko. Na ngangani nituliza. Oh, wewe hujaanguka eh. Gola usisonge, simama hapo. Shika ukufe. But unaona hiyo?
Kamseka amechocha hiyo.
But unaona ukweli ni ukweli.
Bana,
Unaona hiyo resilience ya kusaki in pressure. Hiyo.
Hatuna.
Tukipatana na timu yenye kimbiza. Kimbiza ingine, kimbiza, tutauawa. The only mistake zitafanya ni msitufunge. Sisi mkitufunga kifo. Hata wewe unajua.
Sijui.
Hujui?
Sijui.
Chelsea anajua. Ni kifo.
Uliza hao.
City anajua. Mkijaribu mkae ni kama mtatufunga ni kifo.
Mimi sijui mbona game yangu na nyinyi ni mbali.
Hebu ongea na Arsenal.
Alafu sasa Arsenal wanajua hata goalkeeper tulikuwa tunataka kumuua.
Hebu sikia hii swali.
Sijui game yangu na yeye inafika lini. Siongeleta leo.
Ani Oktoba bro.
Uko na haraka ya kushindwa.
Oktoba.
Na nani?
Uko na haraka ya home and away. Na haraka ya kushindwa home and away.
But jana hiyo sub ya Casemiro, hiyo ilikuwa imetuosha.
Ilituua. Ilikuwa imetuua.
Juu hata Kevin akikuja kupiga bao yake ni man like garbage ndo amewekwa. Anakunjwa kama mtu ana.
Hiyo
Sometimes waga na wish
kwani ugarbage ni ndo
ugarbage bana, ugarbage.
Na venye mkisaini garbage mlikuwa na mdomo.
alikuwa lakini
Nani? Nani? Specifically nani? Isipokuwa nyinyi mafans wa nini? Wa hii team.
unajua
Hebu kwanza tuwekee hapa ndio muone tuko mbele yenu. Nonsense.
ugarbage akikuja alikuwa highlights ndo zilichocha mbogi. Na hii ndio kitu yenye tunaambia hadi team za Kenya Premier League.
Ugarbage alikuwa mfudho.
Highlights bro. Highlights.
Ugarbage alikuwa mfudho.
Chocheni player. Ugarbage game zake za kwanza zilikuwa poa.
Wadhania PSG walikuwa wajinga. Wadhania PSG walikuwa wajinga kwa ajili ya huyo jamaa.
Game zake za kwanza zilikuwa poa.
Ugarbage bana. Ugarbage anaekangwa hivi. Mimi nachoka tu.
Ugarbage anakuwa wasiwasi.
Like bro, cover space. Alafu ni nani ndo anakuja kupiga bao? Kama si hata ukainuanishe.
Kevin kwanza hata akajibu.
Bana kainuanishe utapigwa yellow yako
Okay, hata
Unajua
safi.
mngekaitia kadem kamoja hapo nikametulia.
bana Kevo bana nika lakini unajua Kevo bana ni maembe. Hata I think hata yeye alisainiwa na highlight.
Anyway, a win is a win.
Juu ni Brazil. Na mimi sijui huyo ni Brazil wapi
Mimi hazijai muona.
Ah.
anakuwa maembe. Anakuwa maembe.
But mtu pia tunataka ikiweza tu apige bao arudishe confidence ni Amad.
Na ni Diallo.
Diallo naona tu confidence yake inaenda hii kitu.
Na Diallo ako best. Unajua uzuri bado anajiamini achenge watu na shoot.
Kuna sasa wazimu mwingine anaitwa Mainoo. Mainoo anachukua ball bro, anachukua anaikujia hapo. Umeamua utakaa nayo kwa mguu, wacha nikuje leta. Alafu huyo ndio the same person. Huyo ole nani Amorim wenu alikuwa anataka sijui kumtuma loan. Bro.
Hiyo kidole yako ndaikata.
I wish honestly speaking kwenye Amorim ako aendelee kuangamia.
Jilipoint tena bro.
Na si last week ulisema Mainoo alikuwa garbage.
Angamia. Nani?
Si huyu jamaa alisema Mainoo alikuwa anauza game ya Arsenal, ana hold ball sana.
Alikuwa anauza, hakuwa anauza. We call a mistake for what it is. Mainoo ana holding ball sana. Jana hakuwa anafanya hivyo, alikuwa anaiendea. Sawa? Na unajua after Tote tuko na nani? Tuko na Adama. Na tunataka huyo Adama akuje alete hizo madhuri. Atakuwa Joao Pedro nazo, aletee Bucha. Unajua kwanza Adama wanapatana na nani?
Ja Pedro kalisukuma katoka mbio.
Ni Cucurella.
Hadi hapa ni kunoma.
Unajua Adama wanapatana na nani? Bucha.
Tulikuwa kwanza tuongelee hiyo game ya Chelsea tukimalizaga.
Akuja na hizo madhuri.
Chelsea walikuwa na the third London derby I think in the last 4 games. Na wameshinda zote. Wameshinda Brentford, wameshinda West Ham, na wameshinda kulikuwa na kale kingine Crystal Palace.
Na ameua West Ham. Amepiga comeback. Rosalinda anapiga comeback.
Rosalinda alikuwa amejienjoy. But one thing yenye mimi napenda kuhusu huyu na ilijionyesha kwa hiyo game. Alianzisha badilisha. Akaanzisha Kihato.
Fofana.
Unajua Kihato?
Mimi simjui. Huyo fala huyo.
Ujui hato?
Anataka kuja Liverpool.
Haija. So we go back to hawa na signing player ndio timu nyingine isimsign.
Si tuko date. Ni nini mzee una nini?
Si walianzisha Fofana, wewe Kihato huyo. Badilisha.
Kihato, alafu the fraud. The Argentine fraud.
Cristiano.
Cristiano, fake Cristiano. Huo ni Cristiano wa nini? Wa River Road.
Cristiano Garnyame.
Wa River Road, Garnacho. Alafu akafungwa bao mbili. Alafu hiyo side yote ya left akaipiga sub yote.
Akawachuja.
Na mimi hiyo ni a sign of boldness. Huo ni mjanja. Akawachuja wote, akaleta Neto, akaleta nani, akaleta nani.
Na wakapiga comeback.
Kwanza Joao Pedro.
Na wakapiga.
Mimi sijui anaanzisha aje, anaweka aje Joao Pedro nje.
In fact, Joao Pedro sasa ndo amekuwa revelation kwa hiyo team.
Ni fraud lakini hafai kuwekwa nje.
Joao Pedro mimi kwangu si fraud. Joao Pedro si fraud.
Joao Pedro anawapigia game week after week.
Joao Pedro, in my opinion, Joao Pedro anaweza kuwa mtu wa maana sana kwa hiyo system. Juu anacheza ile design ya Kane ya kukujia ball. Ni link up player mzuri na Delap hata ipata namba kwa hiyo team as long as Joao Pedro ako fit.
Simchukue Delap.
Afanye?
Si akuja wasaidie siku yenye mtacheza na Adama Traore kupigana.
Ah.
The biggest highlight hiyo game aside from the goals zenye kwanza Sanchez anafungwa bao ingine ya uongo.
Alafu anarudi anafungwa ingine ya ukweli sasa na Summerville. Shika ukufe.
Lakini sababu vile amekuwa form the past few games.
Si umbai FPL?
Wewe unaweza buy.
Haya, mbai.
Waguza idakanya.
Umtriple captain.
Alafu Cucurella anarushwa nje kama uchafu.
Kuku yeah, anaweka kichwa bro.
Alishikwa, alirushwa nje kama uchafu. Uliona design? Lakini hiyo jango bana imesti.
Ah, Joao Pedro Raya ni ufala.
Uliona design alikashika?
Joao Pedro Raya anaogopa nini? Si usimame hapo.
Ati?
Ala.
Hange mgonga.
Afanye vile nilifanyiwa pale grao.
Kitu mzuri ni hange
Mzee tunacheza game ingine.
Afanye vile nilifanyiwa pale grao.
Na wanaija, ogopa fufu wewe na nini? Na inaitwa aje ile mchele yao jollof rice.
Oh, jike unasema eh.
Jollof rice.
Oh, jike unasema eh.
Ulileta madhori?
Dakika 2 nilisikia niko juu ya hewa, ingine moja niko chini.
Ulileta madhori kwani?
Uliza Jako akupe story.
Sasa wewe ukileta madhori
Nakwambia huyu jamaa tuliacha boli imepurwa hivi, tukiangalia hela. Kajamaa kameinuliwa.
lazima ikuwe ulimuita.
Lakini hata nilikuwa mkonde, si angeniweza.
Lazima ikuwe ulimuita kitu kubwa.
Hapana.
Ulimwambia nini huyo mnaija?
Hapana, mimi nilikuwa nimeenda. Ni alikuwa best yangu.
Best yako na anakufanyia DDT.
Sasa alikuwa hapo, unajua hapo adrenaline ilishatoka already. Juu ya alikuwa anavurugana Jako. So alifeel maybe mimi nimekuja kutetea nani?
Jaco Ranjos.
Ana feel mimi nimekuja kutetea Ranjos, unaona? So si lazima ajiprotect. Gizi.
Akakufanyia DDT.
Guy, alimfanyia ile design ya Brock Lesnar.
Ai.
Si ndio hiyo inaitwa DDT?
Azi, sasa mikono zote mbili hivi. Alikainua karibu angekaekelea kwa magoti akaue.
Kitu tu ya kufanya ni kukaekelea hapa.
Alafu John Tegola anaenda kurusha mawe.
Kamawe, kamawe.
Ako na gloves, ako na mawe haiwezi vunja hata kuku mguu. Kanatoshana sijui nini. Kijamaa kikapewa red. Lakini Adama alikuwa anataka kuua Cucurella.
Cucurella sawa, but sasa Joao Pedro alikuwa anakimbia nini?
Si alikuja kunini kutetea Cucurella.
Alikuwa anapotea nini?
Akasukumwa. Alisukumwa kimoja.
Si
Gizi.
Wewe unaweza simama ukiona trailer inakuja.
ukae umsie, si usimame akugonge, si anapigwa tu kadi yake safi.
Bro, unajua unaweza sema uongo lakini uongo vibaya.
Mind game. Na ujue huyo Mori hakupewa kadi.
Lakini alafu sasa kitu funny ni Joao Pedro alipotelea Adama. Alafu huku nyuma kutona Todibo.
Kakuja kuja hapa. And hiyo begs the question of, so hiyo ilikuwa red, si ndio?
Mse amepigwa.
Tukipiga na Man City, Rodri sijui nani alirukia wetu shingo hivyo.
Hiyo design.
Hata hii kushughulikiwa, nobody cared.
Haikuwa serious.
Wow. As much as nime move on,
Bro, move on.
Mwenye anaambia watu wa move on na hataki kuongelea hata juu aliwakataa.
but as much as cheki, as much as hii ligi inakuanga na wivu against sisi Manchester because it shows,
Si hata ni fala, unaona anacheza nini? Bro, nyinyi ni klabu ya ofisi kutoka Ferguson.
as much as hiyo ligi inakuanga na wivu na sisi, vitu zingine tu tuache kuwa biased. Hivi yetu haiku hivi ya Casemiro na Hughes ya Crystal Palace ya Kimhag, na ni kuongea wanaongea, lakini tu akaona hawezi kashika hapa juu akata.
Kwani wewe tukiongea na yeye nasikananga shingo?
Ati kumhug. Wewe hakiki watu hivyo.
Eh.
Ati kumhug.
Ngoja. Kamorio sasa hapo kwa ground penye kalikuwa hapa chini. So akaona juu haezi kashika huku, acha akashike shingo, ndio kamwangalia akikaongele, akapigwa kadi.
Look into my eyes. Kwa hiyo BDSM.
Nani?
Hey baby, hey baby.
Kwani ni ngwati wana act ati anakashika ndo aongee. Jokio akifanya hivi haizi ongea.
Na Rodri amekuja ameshika Dalot.
Yeah.
Hii kitu kwanza sasa kuharibu ameshika hadi na mkono mo. Hapana, nyi Manchester endeleeni bana, acheni ujinga. Hapa Todibo anataka kukisi nani Joao Pedro.
Hey, lakini Todibo naye ilikuwa noma.
Hey.
Hapana bana, tukue cheki, tukue realistic.
Hadi mimi ningekuwa Todibo hiyo ni fist ingetoka na kikoromeo.
Lakini alikuwa amekashika serious.
Tukue tu realistic. Kama kuguza tu mtu shingo hivi ni kadi zikuwe zinatoka.
Na nyekundu. In
I think in football the sensitive part ya wanaume ni shingo. Usiguze mtu shingo.
Hapana, shingo hapa.
hata mimi mtu asiniguze shingo.
Usiguze mtu shingo. Juu kila mtu anaguzana shingo.
Hapo ndo mlima iko. Usiguze mlima.
Usiguze mtu shingo. Wewe guza kila mahali lakini si shingo.
Yeah, by the way ni personal. Kuguza mtu shingo ni personal.
Sasa tunataka hiki okay, hiyo madhuri. Kitapatana tu na bucha.
Watu wengine wenye walikuwa wanashikwa ni Man City tu hivyo wote.
Hapana, ndo ujue hiyo shingo si personal sana. Uliona game ya Galatasaray wakitaka kupigwa group photo. Ule Jagola aliguza nani haga. Nani Sane. Unajua Sane karibu amgeukie.
Bro, hizo ni nini unaonaga peke yako usiku?
Bro. Kwani hujaona hiyo kitu hata imekuwa ikitrend?
Wala alimguza, alipitisha ama aligrab?
Wapi?
Unaona vile unaweza guza msee hivi.
Oh, mwambie, oh, good point.
Unamgonga gonga hivi. Sana aligeuka sura nyingine hadi nikashindwa rada.
Hizo ni nini unaonaga saa 7 usiku?
Bro, fanya aje? Wewe pia anza kuosha sasa bosi.
Bibi, niende kwa shetani juu ya kitu kaa hiyo. Yaani saa 7 usiku uko hii kitu. Hebu ngoja, unamshika haga.
Huyu jamaa kwa tabia zingine zimeoza.
Anyway, tuendelee.
I'm married, I'm married.
We are happy.
Spurs Man City na Man City walipoteza nafasi ya kuenda 3 points nearer.
I think as it stands, Pep na yeye sasa penye imefika, Pep aache kukua cry baby.
Lakini hiyo bao ya Guehi ya Solanke ya kwanza, hiyo ni foul.
Yes, it is, but Pep aache kukua cry baby. Imemkataa. Shut up, suck it in, go home. Wacha kushinda ukilia kila saa.
Unasema aite nani?
Ah, bana Pep.
Assistant wake akuja kazi.
Ah, Pep analia, atuitia Maresca. Si tu by the way hata tunataka Maresca.
Marehemu Mares.
Pep analia kila so sawa alilia, amesaidika. Wakipigana hawa ile game waitokanga 2-2. Mamori ameguza hand twice. Si kuna kuanga na hiyo meme, anashindaga hadi akionyesha huyo for the official twice. Twice.
Ilikuwa Trent.
Bro, anashindaga akilia. Enzi za Pep ziliisha. Na Pep ameprove hawezi kimbizana na hii timu inaitwa Arsenal.
Acha nikwambie, unaona Pep mwenye anamkula.
Eh?
Assistant coach.
Ai walai.
Wanakutana.
Hiyo timu ya Rainbow.
Pep Lijnders.
Oh.
Ah, huyo jamaa msaidie.
Ai, sasa yeye anaitwa Pep Lijnders.
By the way, mbona wana match? That's very gay. Mna match aje majina? Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Brayo Issue. Would be very gay. So Pep Lijnders ndo anamkula.
Ah, huyo jamaa ananga tactics. Alienda kwa Salzburg akapewa game zote.
By the way, hadi akarushwa nje.
Siku ya time pia alikuwa pigana na Klopp siku ingine hapo.
Manchester City imeconcede 18 goals in the second half so far hii season. Wanafungwa bao 6 first half, alafu wamefungwa bao 18 second half.
Na niliona sijui in 6 games wameshinda moja, wamedraw tatu.
As a matter of fact, tena kutoka Rodri akuje, walikuwa wameshinda 6 straight before Rodri arudi. Tangu Rodri arudi, team kanasuasua tu.
I think hiyo team ile honestly
Mimi nikiwa Pep naweka Nico. Unaona Nico? Ah, Nico Gonzalez ni mpoa.
Sana.
akona maplayer, mi hata hiyo ndo kitu inanibona hicho kiclub. Hicho kiclub si ni kia kusign wasee ndo wengine wasiwasign. Si ni the same, sio ndo tabia Pep. Akona maplayer. What is not happening?
Lakini Khusanov ni maembe.
Na ndo nilisema ile the day.
Khusanov.
Force mtu.
Kitu anakuwa nayo ni mbio.
Force mtu defense.
Kama Gravenberch.
Force mtu defense.
Alafu hata kitu funny ni ona tu squad yenye inawadefendia. Ati back 3 ni Palhinha, Romero na Dragusin.
Na ujue pale ni kufosiwa amefosiwa hiyo namba.
Ujue nani huu Dragon huyu, sijui mara ya mwisho alicheza ilikuwa lini. Alafu ati wingbacks wa hii team ni Gray. Kale ka kijana kadogo.
Demarai Gray.
Si Kademarai, kengine
Oh,
Archie Gray kala alitoka Leeds.
Archie. Alafu ule player ambaye tulisema ako better than Robertson, Udogie. Hiyo squad tu na Bissouma mwenye alipewa red card. Hiyo ndio timu yenye
Inakaza tote. Ah, inakaza City.
inakaza Man City. Na walianza vizuri. Alafu sasa hata Romero anatolewa. Sijui kwa nini.
Alafu sasa tuko na defending champions wenye hata maisha yao yajidefendi.
Ndani ya Champions League tulikuwa na the last match week. Mzee.
Nashangaa na hii changu. Hebu tuendelee.
Unajua match week 4 hizi majamaa zilikuwa number 1.
Na as it stands, team tano, team ngapi?
How the mighty have fallen.
Team 4. 1 2 3 4 5. Team tano za Premier League ziko top 8. That is mwenye tu hayuko ilikuwa Newcastle, na Newcastle wamequalify for playoffs. Alafu kule chini, yeah,
Nampoa PSG. Wanarudiana.
Watawaua.
Kama vile Mourinho atarudiana na Real Madrid.
Ah, hiyo game ya Benfica watapigwa.
pale chini Napoli, Athletic Club, Marseille zote zilikalia ndege straight. Mtu aendelee na ligi juu.
Mase they only needed a draw.
Huku nje imewashinda.
Kwani walidu?
Hata Madrid walikuwa na shida tu ya goal difference.
Hawakushindwa.
Walipigwa.
Na sasa officially playoff draw inakaa hivi. Monaco kutakuwa na game ya Ufaransa, an all French game. Monaco against PSG. Alafu hii ni timu gani iko na logo inakaa ya Geturo FC.
Kai
Galatasaray wanapatana na Juventus. Kutakuwa na rematch ya Benfica against Real Madrid.
Madridista.
Tutaona kama kichwa tena itaitwa. Nasikia Arsenal wanatafuta Ogola.
Juu ya set piece.
Juu anafunga kichwa.
Sasa Arsenal wanamsaka. Wanataka gola anaweza funga kichwa. BVB watakuwa wanapatana na Atalanta, alafu tuko na game ya Olympiacos against Bayer Leverkusen. How the mighty have fallen. Bodo Glimt. Ha, surprise package. Wanapatana na Inter. Club Brugge watakuwa wanapatana na Ademola Lookman akiwa kule hivyo Atletico Madrid, alafu tuko na game ya haki ya Mungu sijui ni timu gani. Wa against Newcastle.
Gani?
Kuna acha nitafute hiyo logo Karabag.
Wien. Kwenye kalikula bao 6 huko.
Hii logo mwenye alidesign alikuwa amefanya.
Au ka team nika huko Baku.
Baku.
Azerbaijan.
Aza.
Ati wapi?
Mimi mwalimu wangu si wako.
Ah, lakini ni sawa, mimi nakuelewa.
Azerbaijan. So unataka tuseme hivyo?
Baku Azerbaijan.
Ati uza nini?
Sasa mimi nasema Azerbaijan.
Uza maembe.
Na Uzbekistan utasema aje?
Uzbekistan.
Uza Frimpong.
Na huko kwingine tangu aje Kolkata. Kolkata ni wapi?
Kolkata sididu ni Kolka.
Kolkata. Kolkata.
Hii mazi. Nyinyi by the way, na hisi ati inakuwa biased ama tribal.
Unajua mara kwanza alikuwa anasema nini? Golgotha. Akasema Kolkata.
Check.
Nilikuwa nafikiria ni yake.
Hisi kukuwa tribal.
Azi, you take kusikia story yako.
Hisi kukuwa tribal or anything.
Malizia. Enough is enough.
But nyi watu saa zingine kuwatetea inakuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu. Na wenye wame make it to round of 16 direct ni
Back.
Baku huko si ndo Arsenal wali
Si huko ndo kuchezewa huko unajua kuna ground big sana dunia mzima.
hadi Formula 1 game wanakuwa na racing ring huko. Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Tote, Barcelona, Chelsea, Sporting CP na Man City direct ticket kuingia round of 16. Alafu sasa tutakuwa na
Hiyo sasa tunasema ni direct flower girls. Unajua flower girl hapo ni nani?
direct wakisindikiza. Arsenal wamesindikiza kusindikiza. Hao ndo wamekuwa numero uno.
Si hao tu. Si hao tu. Kuna flower girl tu ingine mahali.
Wako na
Tutaiona tu.
so the biggest game hapo ni Benfica Real. Na in fact zote ni big, but hiyo ndo iko na lawama. Hiyo ndo iko na lawama kubwa. Benfica Madrid. Unaona kama watarudi hatapigwa tena.
Wewe jua Arbeloa atapigwa tena. Atapigwa.
But hiyo ni kuwashikanisha.
Mourinho atawin hiyo game.
Kuwashikanisha nini?
Hiyo ni
Si draw imefanywa bro.
Si ni draw tu, si ni kitu iliokota kimpira hivi.
kuna. Hiyo ni kuwashikanisha.
Ni draw imefanywa bro.
Usikiwe jua Real itapigwa.
Jua ni mbaya.
Real hawezi pigwa.
Ni home and away?
Komanda yeye ni wewe.
Sijui.
Na Komanda yeye labda huko Uzbekistan.
I don't know.
Oh, round of 16.
Aya, hii si ni playoff alafu sasa
Hii ni playoff alafu sasa round of 16.
Round of 16 kuna home and away.
16, kuna Tuesday ambayo ni kesho tutakuwa na second leg ya Arsenal against Chelsea.
Tuesday. Mbona unacheka?
Hakuna.
Because we are so ready for Tuesday.
Very ready for Tuesday. Tuko na Arsenal versus Chelsea na Chelsea wako nyuma na wanatafuta mabao after Sanchez alipeana zawadi.
Chelsea all day.
Akapea Mr. Barakoa tapping. Ambio jamaa atafunga tu timu zimepromotiwa. Alafu tutakuwa na game ya Manchester City against Newcastle, Carabao Cup second leg. Manchester City wanaongoza 2-0. Unaonaje? Man City Newcastle
Man City.
to lose.
Man City to win. Ndio mjue Arsenal ina trophyless season. Chelsea itawin.
Final ya Man City na Chelsea, Man City itapiga Chelsea.
Chelsea itapiga Man City.
Chelsea itapiga Man City.
Okay.
Hata finali ya Arsenal Man City, Arsenal itapiga Man City.
Bora Arsenal isiende final.
Kwanza
Juu
Si ndio lazima Arsenal iende trophyless.
itawapiga sana. Kwanza itawapiga sana.
ikienda final itashinda.
Lakini final itashinda.
Labda ipatane na Newcastle.
Man City Newcastle.
Si Man City.
Hii Newcastle haiwezi kushikia kitu. Hii hata haiwezi kushikia.
Final.
Haiwezi hata kushikia mtoto.
Labda Arsenal wapatane na Newcastle final.
Yeah.
Wanauawa.
Arsenal Chelsea.
Bro, trophy season.
Chelsea all day.
Trophy season. Na tunaanza na hako.
Ai, Junior all day.
Tunaanza na hako. Rosirinda kila siku asubuhi.
Rosilinda Liam.
Ai, Rosirinda bro.
Haya. Tuko na match week 25 ambayo itakuwa inakuja hii weekend. The biggest. Na sijui kwa nini. Sijui ni nani huyu. Tumbo yake inamuuma. Anatokea likiko. Manchester City against Spurs saa 9:30. Utakuwa umemaliza kuosha nguo, mwenye anaosha nyumba, general cleaning, jeshi ya MJ itakuwa imeosha vijiko na wheelbarrow.
City na Spurs tena.
Man U.
Manchester United.
Oh. Ni ali kick off.
Ali kiko saa 9:30. Jeshi ya MJ itakuwa imeosha manini, mavijiko na mawheelbarrow.
Oi. Oh, ya hiyo.
Watakuwa wanangojea foreman awadanganye pesa ije tu.
Ah, man.
Saa 9:30.
Lazima ingekuwa ali kick off.
Manchester United Spurs. Alafu tuko na game ya Arsenal against Brobbey na Enzo Le Fée Sunderland. Game ingine big hapo tuko na Newcastle versus Brentford, Wolves Watakuwa wanaita Chelsea. Alafu Brighton versus Crystal Palace, yani Sunday. Alafu the biggest game of the weekend tutakuwa na miamba wa soka, washindi mara mbili wa ligi, Liverpool against washindi wa quadruple ama
Atrebo.
wa treble na hopefully ni title pretenders pia hao. Manchester City will be in Merseyside for the game against Liverpool na
Fire, fire.
haya.
Mtaonyeshwa fire.
Tutaonesha mtu fire. Kwanza Walinda zuo tutamtusi huko. Tutambuge mzima.
Sasa mnambuia ni kwani alikuwa wenu?
Wewe ni msaliti.
Si move on. Si alikuwa wa.
Huyo jamaa alisema tu vizuri.
Alikuwa wa.
Ati hezi nini, oh, kwa rival wa Liverpool.
So mtu akisema kitu kaa hiyo shida yenu ni
Oh. Hakuna upuzi. Man up.
nyinyi ndio mnafaa maana.
Haya, tuanzie na predictions. Manchester United against Spurs. Kumbuka hii ni game mara ya mwisho walipatana by the way, tumecheza na Spurs first leg.
0-0. Na nikawaambia hii season, hata si hii season tu, Spurs hawatawahi tupiga game nyingine, hawatawahi.
Cheki 6-1.
Behave. Sawa.
6-1.
Behave, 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 behave.
6-1.
Watatuweka 6.
Behave, behave.
6-1. 6-1.
Behave.
Sawa.
Behave.
Ushindwe.
Behave.
Sawa.
Spurs, man.
Bro.
United Spurs.
Carrick all day. Lazima nani United Strand anyoe. Lazima like hii sasa tunaifanya for by force by fire, lazima anyoe. Spurs kisu, alafu tuende London. Kwanza sasa hata hatuja si hata hatuna haja na game ya Spurs, tuko na haja na hiyo ya huko London. Jua siku kwanza tunaenda na hiyo mashini zuzuzu. After game ingia hapa.
Kwanza walitubahatishie kwanza ile game ya first leg.
Cheki. Spurs 6-1.
Lose.
Na nishasema wanapiga Manchester 6-1. Na nishasema
Ah, sawa.
Hebu jipime kama unasikia fiti.
Endelea.
Jenika usikii fiti. Arsenal Sunderland.
Sunderland.
Mukiele draw. Ali in
Sa Brobbey mlio.
Mleto.
Kai.
Aingia dakika 89.
Kama kunya. Mlio.
Haya, tuko na game ya wako wapi? Vijana Wolves Chelsea.
Chai bro. Rosirinda all day.
Chelsea, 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 Chelsea.
It's early in the morning. Haya, tuko na game ya Brighton Crystal Palace. Crystal Palace ni
Kidogo ka draw.
Crystal Palace bro.
Crystal Palace hizi shindio.
Haya.
Alafu tuko na game bigi.
City.
Liverpool City.
Wasikuje na huyo coach mjinga huyo second coach.
Si itakuwa mashindano ya vipara.
Huyo assistant manager asikam. Pep Lijnders ndiye atafanya Man City ipigwe.
Kwa nini?
Bao ni 6.
Ai, Mo Salah hat-trick. Kwa hivyo tubai Mo Salah.
Alafu na Ekitike, heke heke.
Kwa hivyo tuwanunue pale pia na
No heke juu Van Dijk atapiga assist 3 na Wirtz assist 3.
tu play nini? Kwa hivyo
Hat-tricks of assist.
Unaona kama hii ni
Kwani UEFA
tucheze free hit.
UEFA, hii ni UEFA. Hii ni UEFA.
Tucheze free hit.
Hii ni UEFA.
Tucheze free hit tununue maplayer.
Maplayer watatu wa Liverpool, Flo, Salah, Heke.
Nani na nani?
Eki mateke eki wa. Sawa.
Walai utafanya nicheze free hit.
Haya.
Alafu ni triple captain Salah na ni vice captain Ekitike.
Ambia watu kwa heri. Wewe kama kichwa chako ni mzuri ndio utabai Salah.
Salah si tumeambiwa atapiga hat-trick.
Man City msikam juu tutawaua, msikam.
Ya kahawa.
Msikuje. Ama Man City ungana na Manchester wakuje pamoja.
Bro, unajua nyinyi na hao, hata nyinyi hata ndo mnafaa muungane na hao mkuje. Na ni first half tu, tusicheze dakika mingi. Dakika za kwanza.
Zi, mi nataka tucheze na Man City. Then after game imeisha hivi, Manchester mkuwe mna warm kama tuona mkuje.
Sisi hata hatutaki.
Na hatapiga sub, hatapiga sub. Hivyo mkuje.
Sisi unajua sisi hata hatutaki ati huo mchoke. Dakika za kwanza mbao nyinyi, dakika za kwanza za mwisho mbao City. Na tutawaua. Ine ine. Ine ine. Na tusipofunga ine in 20 minutes fine. Na hiyo si tumecheza saa 2.
Okay. Bet imeshakaa.
Mkiwa na nani? Hizo besa zenye ufanyangi.
Kameogopa kwani sikufanya press ups?
Alifanya.
Ah, pesa unafanya ukisuasua hapa ukipumua.
Bro, wewe ndio ulijiambia ufanye hivyo.
Mimi nilipumua. Mimi
Kwani mtu hafai kupumua akifanya kazi?
Mi si wewe.
unapumua nini? Press up chwani unapumua?
Mi si wewe. Tufanye hivi.
Ai, na sasa 400.
Bora alifanya.
Tufanye hivi. Game ya Liverpool na Manchester. Amesema the first 20 minutes ni fine kama hujafunga bao 4.
Game ya Liverpool gani? Mnacheza na Manchester hii Sunday? Acha manu, mnacheza October.
Pana, sisi kutapatana. Basi full time. Sikutapatana na nyinyi mkitupiga. Press ups ni so.
400.
Pesa 400.
Press ups 400.
Sawa.
Ati press ups 400.
Si ungoje game ifike tufanye.
Si tu seal deal saa hii.
Tuna seal deal kwa nini?
Si msile wewe, kwani wewe ni muoga?
Si ndio nianze kufanya zoezi saa hii, wewe ni mwoga.
Kwani wewe ni muoga? Si unaogopa? Unaogopa press ups 400?
Nataka kwanza zoezi, nataka kwanza zoezi.
Piga zoezi kwanza.
Tu seal deal.
Mi si seal shit na yeye.
Kama ifungwi haifanywi.
Mi si seal shit na yeye.
Huyu jamaa kumbe anakuwa muoga.
Mzee ni muoga.
Mi si seal kitu na yeye.
Ai, mbele wenyewe ni muoga msee.
Wewe ni muoga.
Si wewe useal na yeye.
Mimi kwa mimi na bet.
Bas.
Mimi nimesema tafunga bao 4. Si mimi, si ni mdomo wako.
Bora team, bora tushinde.
Sawa.
Si ni kushinda.
Sawa, ushindi.
Press ups zao.
Haina shida.
Tutaseal.
Sasa tusil saa hii.
Hatuwezi seal na yeye saa hii.
Tusil saa hii deal.
Hatuwezi.
Wewe ni muoga.
Mnatuwestia time. Maliza.
Kila timu ijishindie game zake. As always, football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil ni nini? Slogan kiburi all the 96. Bro, nakwambia tumebakisha bao 39. 1000 goals, World Cup final, bao and na harusi.
Harusi.
Alafu sasa sisi tumeretire. Tukuja tununue Manchester. Sikudanganyi. Tunakuja tuwekelee 7.3 billion euros. Tupatiwe Manchester. Tutakuwa tunawaua guy. Kwanza nyinyi. Nyinyi muombe tusiwahi rudi on form.
Akati
Muombe juu nyinyi tutakuwa tunawaua.
unajua akatimu kame nini, kametumia pesa yake yote.
Sasa hakana kitu
Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. As always, wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana.
sana.
Love football, live football. Tuonane bana, peace.